Wewe unasema tu lakini unashindwa vitu vingine watu wanakuficha, wewe hujui. Ile goli la Chama kwa kupitia taarifa ambazo mimi ninazo.
Za ndani.
Kuna huyu waziri wetu mkuu, unajua anapiga sana kazi waziri wetu mkuu Mwigulu Nchemba Lameck. Ile mikopo ambayo tunaodaiwa ile. Ana mpango lile goli alipeleke kwa wale wanaotudai wale. Waambie bwana, sisi ndio tutaandaa AFCON na 7 27 27. Goli mpira tunaocheza moja ya goli ili hapa. Hiyo ndio target yake, na anajua akibahatika Mwigulu Nchemba waziri mkuu kupeleka pale, mikopo yote tushafutiwa. Tumefutiwa kweupe. Hii nilidadavua kutoka kwa rafiki yangu mmoja, mzee wa kanzu nyeupe ya Miskondo, aliniambia bwana, lile goli bwana, si unajua si mikopo na nini, ile waziri mkuu, na waziri mkuu ujue ni kipenzi cha mpira wa miguu, na kama anavyosema mwenyewe kwenye mechi kama hizi anakuwa hana upande. Kasema lakini kwa vile ni mtu wa football mimi sishangai, maana hata juzi kati naona alikuja akatunga mkono siku zile Ahmed Ally alipokwenda kuzunguka na jezi, akanunua jezi nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo na imani kwa goli la Chama, goli la Chama. Hata ukikutana na malaika ule mtoa roho, kabla hajakutoa roho yako, wai simu yako haraka kumuonyesha lile goli la Chama. Angalia akili yake malaika mtoa roho kwanza ataanza kuangalia goli la Chama. Alafu atakwambia bye bye. Anakuaga uondoki. Nakupa kodi hiyo.
Chama.
Goli la Chama, yani simu yako tu jitahidi tu iwe na bando. Jitahidi simu yako iwe na bando. Na timu yako iwe Simba. Ndio kidogo unaweza ukasalimika yani. Papu Israeli mtoa roho akikatiza akija mtoa roho wewe anachukua roho ngoja ngoja.
Na wanasema hata Chama mwenyewe akiambiwa arudie kulifunga lile hawezi.
Chama atafunga mengi sana. Chama yale atafunga mengi sana.
Wanasema haamini kama aliweza kufunga namna ile.
Sio kwa Chama. Sio kwa Chama. Chama nikwambie ni kitu. Kila mtu anamuongelea anavyojua yeye. Juzi kati mimi nilikuwa naambia wenzangu huyu Chama wakawa wanachukulia poa. Kwa nini nilikuwa naongea vile huyu Chama? Hata kama labda una mauti ya anakusumbua sumbua, chukua maji kwenye glasi weka, sema mara tatu. Chama, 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 kunywa UTI inaondoka. Nilikuwa nasema watu walikuwa wanasikia wanachukulia poa. Tayari goli la Chama lishakomboa tayari mpira wa Tanzania. Goli la Chama lishakomboa tayari mpira wa Tanzania. Kila mtu anataka aje acheze ligi ya Tanzania. Sister, goli kama la Chama, goli kama la Chama kwa dunia hii. We.
Wanasema hata Amissi Tambwe aliwahi kulifunga lile goli.
Tambwe afunge wapi? Tambwe alitufunga la mkono. Wewe sema Ibrahim Ajibu.
Ibrahim Ajibu, yes.
Kadabla. Nikashangaa Tambwe si katufunga goli la mkono. Sasa Ajibu fananishe na Tambwe katufunga goli la mkono, watu hadi wakang'oa viti pale kwa kudhulumiwa Simba. Tumedhulumiwa siku nyingi nyie.
Ikitokea ofa ya kumhitaji Chama sasa hivi kutokuondoka Simba, mko tayari kumuuza?
Na Simba sisi hatuna tabia hiyo. Na wewe tena wewe kama Mfalme Njozi. Nimesikia Arsenal wanamhitaji Chama.
Basi.
Ndio. Arsenal wanamhitaji Chama, PSG wanamhitaji Chama. Taarifa mimi ninazo. Wewe hujui atakwambia nani kaka? Atakwambia nani vitu kama hivyo? Mimi
Asema hii iliyovaa.
Alafu
bro, nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu. Unajua Chama, kila Mtanzania anayependa mpira lazima amheshimu Chama. Kila Mtanzania anayependa mpira. Mimi kuna kiongozi mmoja huyu anaitwa Baba Aziza, Mheshimiwa Ridhiwani, waziri wa utumishi, ofisi ya Rais. Yule wakati Chama anafunga lile goli, amini usiamini, yani Yesu unamjua Ridhiwani, kwa kwenye mambo yake ya kazi, alikuwa sijui Arusha, kuna mkoa alikuwepo hapa. Alikuwa na wenzake wanaangalia lile goli la Chama anafunga goli, basi ile Chama ile goli liko nyavuni. Unajua Chama alifanyaje ile goli? Kwanza alimuita Diarra, soma namba. Yaani kamwangalia Diarra, soma namba, akageuka hivi. Diarra akasoma namba 17, yani hajamaliza ile kumalizia 7, goma tayari kwenye nyavu. Sasa Baba Aziza Mheshimiwa Ridhiwani kajikuta naye ananyanyuka anashangilia goli la Chama, wakati yeye ni mtani. Lakini ile goli la Chama yeye ni mmoja wapo katika watu walioshangilia akiwa na mwanawe Aziza. Kwa famous Yala.
Na ubao kule Ulaya unasoma 2-0 kwa maana ya Simba ilipata goli mbili za haraka haraka. Kwa hiyo inasoma pale Simba 2 Young Africans 0.
Kwa nini wameandika hivyo 2-0? Wale wameandika 2-0 kutokana na goli zile za Simba.
Kwa maana kumeuza hapo. Ndio.
Mazingira yaliyopatikana zile goli tofauti hata na zao. Kwa hiyo zao zimekuwa hazina ladha. Sasa unajua hata uwali sio kila mtu anajua kupika wali. Mwingine anaweza akapika ukawa skandanga ukawa makobokoboko nini, umeona eh? Lakini mwingine akapika wali ukauona kabisa hapo umekula wali. Kwa hiyo kwa haya magoli tulifunga Simba Sports na magoli waliofunga watani yetu sisi ndio wanalaza. Wao ndio maana hawakutaka hata goli lao liuzwe, wakaweka chenga ambayo beki wetu kateleza tena kwenye matope. Ndio wamenunua chenga, wameuziana chenga. Wewe unaweza ukauziwa chenga? Eh? Nani anaweza akauziwa chenga? Mtu unauziwa kitu kilichokuwa kamili. Ukiuziwa chenga na wewe unakuwa kama umekuwa chenga. Kwa sisi vitu vyetu viko kamili, ndio kama unavyosema 2-0.
Na kingine wanadai Chama alipewa mkataba na upande wa pili wanadai kwamba Chama ana mkataba na klabu ya Simba wa mwaka mmoja. Hayo yote anayafanya kwa sababu ile anataka kuongeza mkataba mwingine, lakini wakimuongezea anaweza aka wa kawaida akaanza mambo yake ya kipindi kile ambako mlikuwa mnapiga kelele. Na wanadai kwamba kama Chama angefunga lile goli akiwa na Young Africans, sasa hivi tungeshuhudia kwenye matangazo mengi likisomeka goli la Chama, na wanadai hamjamtendea haki Chama.
Ujue vitu vingine utakiwa hata kuumiza kichwa. Tunamwongelea Chama ambaye wanasema mwaka mmoja bado hajasajili, ndio unaishia mkataba wake, si ndio? Elie Mpanzu, umeona quality yake sasa hivi imeshuka, imepaa.
Imepaa.
Imepaa. Elie Mpanzu kibisa wale mashine, si unaona uchezaji wake Elie Mpanzu eh? Umeelewa hapo?
Ndio.
Haya, huyo Mpanzu tayari tumemwongezea mkataba, hatujamwongezea?
Umemuongezea.
Sasa
Na ndio walisema na mapenzi nao.
vitu vingine utakiwa hata kuumiza kichwa. Unajua sasa hivi wanasheki eh? Sitoshangaa nikiona wale wakaamua. Ni tayari nimeona juzi kati nani yule Godi Yanga ameanza kujifundisha ukocha. Sitoshangaa nikiona Godi Yanga naye akajiliwa pale akawa kocha wa Yanga.
Wenzako walinywea supu, walinywea chai clip ile ya Allan Okello, lakini Simba hamjafanya chochote.
Si walizoeaga supu. Haya, supu na chai.
Subiria ubingwa.
Supu na chai wapi na wapi?
Walisema wanasubiria ubingwa.
Walikuwa wakitufunga sisi, walikuwa wanakunywa supu. Supu na chai wapi na wapi? Supu na chai vitu viwili tofauti. Supu sio nyama. Supu yani chai sio chai haina viashiria vya nyama. Kwa hiyo wameondoka na chai. Nimecheka. Leo niko mchana nilikuwa naongea na mtu fulani.
Basi kwa
Yaani Godi ukamnyoshe chai asubuhi na mapema Godi.
Basi tumeona mtani amemfukuza kocha kwenye mechi dhidi ya KMC. KMC imemfukuzisha kocha Pedro Gonçalves.
Hamna Chama. Chama ndo chanzo cha kocha yule kufukuzwa. Tangu Chama amekuja kwetu performance yake imeongezeka ya hali ya juu. Kibabage kaja kwetu huku ndo performance imeongezeka. Wale wachezaji wao wengi kila siku zinavyokwenda viwango vinazidi kushuka. Wanamwangalia yule mwalimu wao, mbona wachezaji wao viwango vinazidi kushuka, vyetu sisi Simba vinazidi kupaa. Kumbe sisi technical bench tuliokuwa nalo linafanya kazi kwa usahihi. Ndio hicho tu sana sana, Chama ndo chanzo cha wao. Wanashindwa kusema ukweli. Ndio maana wakamletea dereva Deiwaka, yani kocha Deiwaka kwa makusudi. So nakumbuka kuna kocha Deiwaka alikuwa pembeni pale. Yule kutoka Somali nafikiri yule mwenye viashiria vya Somali.
Abdulmwali.
Target yake ni nini? Kwamba yule akitoka, kwani si alikuwepo hapa Tanzania yule?
Sasa hivi ndio amekaimu. Alikuwepo ndio. Na walimuongeza kwenye kupisha yale mashindano ya FIFA.
Shughuli shamba tana na mvua, shughuli shamba tana na mvua, watu sana wako.
Natoka yeye amekuja yeye Young Africans ika improve kutoka kule ambako ilikuwa anafanya vibaya. Inajibu.
Wale nafikiri kuna matokeo wanapata kwa jinsi wanavyojua wenyewe, kwa sababu kama ndio kweli haki bini haki, wale walikuwa wanafungwa siku nyingi tu.
Bwana basi nikushukuru sana. Tutakuja kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo kwa hapa, tuishie hapa kwa kweli.
Yaani una furaha.
Hebu waambie mashabiki hicho ambacho unataka kukisema.
Ukibeba chizi lazima uchafuke.